Na mtazamaji, kama tulivyokuambia kwamba pia tumefika eneo ambalo tumekutana na vijana hii leo, na tunafahamu kwamba ni siku ya kupiga kura, na niko hapa na kijana. Mambo vipi brother?
Baridi mjomba ni gani?
Safi kabisa. Unaitwa nani, kutoka wapi?
Hata Lenadi akio kutoka Arusha hapa Kilima moja.
Renadi, umejitokeza kupiga kura?
Uhakika se blood unaona hata ni gani hapa? Hii mjomba.
Lakini vijana wengi wanaonekana kwamba hawajitokezi kupiga kura hapa kabisa. Vijana ni wachache, quorum ya vijana ni wachache. Kwa nini vijana?
Wengi sema wenyewe ni kutokujielewa, se kwamba kiongozi bora ndio yeye maendeleo yetu. Wengine wanaogopa kama yule pale ukimwona miaka 30 lakini anaogopa kupiga kura. Hii mjomba ni kutokujielewa tu saa nyingine. Hii mjomba wangu.
Lakini unawashauri nini sasa vijana wenzako wanaokutazama kupitia Ukombozi TV?
Wajitokeze pale hivyo oya. Aseme mambo yuko wazi mjomba, jitokezeni pigeni kura. Tumchague kiongozi bora hapo ni vipi?
Na huyo kiongozi ambaye umemchagua, umempigia kura, unaamini ndiye ambaye atashinda?
Hakika mjomba ni hapo haipingwi.
Je, asiposhinda sasa akatangazwa mwingine inakuwaje?
Haiwezi tokea tandamana mjomba wangu.
Kwamba mtakubaliana na matokeo?
Ndio kama hivyo.
Lakini matokeo ni huru kwamba huyu kama kura zake hazijafika alizoshinda ndo atatangazwa.
Atakuwa ameiba, hawezi kataa kupita maana za maoni wenyewe zinaridhisha tulizopiga mwanzoni. Ase blood.
Mnaona kabisa kwamba ndo kiongozi Mungu ambaye amewachagulia waongoze miaka 5.
Tobi kwa kamanda.
Kabisa.
Ndio kama hivyo.
Na unatamani kwamba akichaguliwa kwa kiongozi awafanyie kitu cha kwanza kabisa kama vijana katika kitongoji hichi, nini kifanyike?
Nini kifanyike ili?
Vijana kwamba awafanyie kitu gani kama vijana kwenye kitongoji hichi baada ya kuchaguliwa?
Ajira tu mjomba wangu aende hata huko mbele anene kama yeye ni gani acheze kama yeye. Maana vijana ukiona si ndo tunampitisha na vijana ndo nguvu kazi, vijana ndo serikali. Hii mjomba wangu yeye anatakiwa apambane na yeye hata umeme nini si unaona huku yani kata yetu hapa hivi ndio haina umeme tu mjomba.
Haina umeme kabisa.
Kwa hiyo anataka umeme kwanza mjomba.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni umeme. Sawa.
Hata na viwanja vya michezo nini? Vijana ajira mbalimbali.
Okay, na kuna wachezaji huku pia.
Baba vipaji huku ni shazi lakini sasa ndio hivyo viongozi tu kama hivyo. Hii mjomba.
Haya, asante sana. Niko pia hapa na brother ananitazama kweli kabisa. Unaitwa nani, kutoka wapi?
Ase Fredrick Tomali.
Ndio.
Ase mimi naona mambo yameenda sawa.
Na umepiga kura?
Tayari.
Kidole kiko wapi? Hebu fanya hivi tuone kama sawa, amepiga mtazamaji, amepiga muda sana.
Muda mambo yako sawa.
Unatamani kiongozi ambaye umemchagua akishinda awafanyie kitu gani hapa katika mtaa wenu?
Mtaa wetu ni maji umeme basi. Imeisha mjomba.
Kwa hiyo akileta maji, akileta na umeme, basi hapa mtaelewana.
Fresh mwanangu.
Na ikitokea kwamba mliomchagua hajashinda inakuwaje?
Imeisha hiyo. Tandamana naye tu.
Mnakutana miaka mingine 5 kabisa.
Atakuwa ni wakote poa.
Lakini vijana wanaonekana hawajitokezi wengi kupiga kura. Wewe kama
Wako hapo nyuma, ngoja niwaite kwanza.
hawajapiga kura, kwa nini msiwashawishi kwamba wakapige kura na nyinyi ni vijana wenzao?
Naona bado muda kidogo hapa, ngoja niwaite hapa chapo.
Wakapige kura.
Mtu kwa kumwangalia usoni, usimchague mtu kwa kuangalia urafiki, usichague mtu kwa kuangalia ukaribu, usiangalie mtu kwa kuangalia sura yake ya ilivyo. Chagua mtu kwa ajili ya maendeleo ya mitaa yetu. Tuko sawa sawa eh? Kwa naomba usikurupuke kwenye hilo. Tuko sawa sawa eh? Kachague kiongozi anayefaa, mwenye neema ya nani? Ya Mungu.